Today concluded his two-day development tour in Narok County, where he has launched several key projects. During his visit, he took aim at his political opponents, accusing them of fueling tribal and divisive politics. The head of state reaffirmed the government's commitment to fostering national unity.
President William Ruto has slammed the opposition of fueling tribalism and sowing divisive politics in the country. The head of state was in his development tour in Narok County, pointed to ongoing government projects ranging from road construction and hospital upgrades to agricultural programs as his cardinal evidence of his administration's commitment to improving the lives of Kenyans.
Katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi ingine ng'ambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko, wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko.
Deputy President Kithure Kindiki, who flanked the president during the tour, echoed the president's sentiments, emphasizing that the government remains focused on development. Kindiki reaffirmed their dedication to ensuring national security and progress despite mounting criticism.
Mambo ya hii barabara, hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Sio maendeleo, si maendeleo? Hiyo ni kazi ya wananchi ama ni kazi ya siasa? Si ni kazi ya wananchi? Kwa hivyo sisi tuko hapa mambo ya wananchi na mambo ya maendeleo.
Bas, hiyo ndio kazi nyinyi mlinipatia na nafanya na bidii, si ndio? Na yeye msikuwe na wasiwasi, hawa wengine nitawakaranga hapa mbele watashangaa.
During his tour, President Ruto launched key infrastructure projects, including the Solgo Ololunga Road and Solgo Hospital, aimed at boosting healthcare services. In Emurua Dikirr, he issued land title deeds to local residents in a bid to resolve land disputes and promote agricultural growth. This comes after his recent allocation of 6,000 acres to residents of the Mau area.
Hatutaki nchi ambaye inaruliwa na ukabila. Sisi ni kitu kimoja.
President Ruto's two-day development tour of Narok County wrapped up today. Joash Onsare, TV47.